Ni mwendelezo wa habari ambayo inamhusu msanii Harmonize na ni miongoni mwa habari kubwa za burudani kwa siku ya leo, ambapo baada ya kutua airport alikuwa anazungumza na waandishi wa habari na kuzungumzia yale ambayo aliyapitia na yakampelekea yeye kuweza kuondoka kwenye record label yake ya zamani ya WCB. Sasa miongoni mwa mambo mengine ambayo amegusia ni pamoja na haya ambapo anasema ya kwamba Diamond aliwahi kumtamkia kwamba hamuwezi kwa lolote na huenda anapompa mtu heshima akiona yule mtu hamuheshimu, basi Diamond anaweza akatumia hata nguvu kuchukua ile heshima yake. Hivyo akamwambia kwamba hamwezi kifedha, hamwezi kwa lolote, hamwezi hata kwa uchawi. Sasa hayo ni maneno ambayo Harmonize ameyatamka leo ya kwamba aliwahi kuambiwa na Diamond Platnumz. Lakini si hivyo tu, akaenda mbali akagusia hata na issue ya wazazi wenza wa msanii Diamond Platnumz, yani namzungumzia Zari the Boss Lady, lakini pia Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto ambao walifanikiwa kupata mtoto na Diamond Platnumz. Sasa ameeleza namna gani ambavyo amekuwepo na mawasiliano na watu hao, ama wanazungumza, wanaongea, japo yeye binafsi amekuwa akikwepa kupiga nao hata picha ili kuepuka ya kwamba asionekane kama anashindana ama anafanya vibaya au anafanya kwa ajili ya kumkomesha Diamond Platnumz. Hebu msikilize hapa Harmonize akifafanua zaidi kuhusiana na hilo.
Nikawa naomba ushauri kwa watu tofauti tofauti, situation yangu ni ngumu sana, kuna hichi na hichi, kuna hichi, kuna hichi na hichi, nifanyeje? Siku moja nikampigia simu, kuna jamaa anaitwa Mustafa alikuwa pale Wasafi TV, nikamuuliza bana, nataka nionane na bro bana, yuko wapi? Akaniambia yuko Masaki, kuna bar inaitwa The Grill, wewe nenda pale. Nikaibuka mpaka pale, nilikuwa na manager wangu Mchopa na Beauty. Ushaelewa? Tulipofika pale, sio ilikuwaje, ni Mungu tu. Huyu simu yake ilikuwa ina rekodi. Sio, umeelewa? Nikamwambia bro, sasa tutakuwa tunaenda hivi mpaka lini? Kumbuka kwamba unatengeneza pesa kupitia mimi. Kumbuka mimi chochote ninachofanya ni kufanya wewe proud. Mimi niko chini ya WCB, hata nifanyeje? Sifa zinarudi kwako tu. Kumbuka kipindi hicho mimi siku ambayo nasema na move kutoka WCB nilikuwa na nyimbo 59. Katika hizo nyimbo 59, nyimbo ambazo zimefanywa production na Wasafi ni nyimbo 9 tu. 9. Ayola, Bado, Matatizo, Niambie, si zilizofuata the rest zote natoa pesa mfukoni. Kwa sababu gani? Mkataba wangu ulikuwa unaniruhusu kutoa nyimbo 2 tu kwa mwaka. Si umeelewa? Sasa mziki unabadilika. Mziki sasa hivi unataka kila siku mtu utie mawe ili uweze kuwepo. Si umeelewa? Tulipofika pale The Grill Masaki, nikamwambia bro, we are fighting for what? Mimi kile ninachofanya niimbe, nizikiri, nipande juu, nishuke chini. Unachukua asilimia 60, mimi nachukua asilimia 40. Kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa unhappy? Unasikiza maneno ya watu kitu gani? Mimi niko hapa kufuata ndoto zangu, mimi siwezi kurudi nyuma. Yaani siwezi eti mtu ananiambia bwana usiendelee kutoa nyimbo, haiwezekani. Sio, umeelewa? Akanijibuje? Huyu alikuwepo na simu yake na rekodi na audio anayo. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi? Uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Muulize kama anadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi wa billahi taufiki. Nipe mkono tushindane, nipe mkono, nipe mkono. Nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, vuvu akaondoka. Nikasema sasa tumefikia hatua hii kweli? Kama tumefikia hatua hii ina maana mtu kesho anaweza kukuweka hata sumu ukafa. Bro, siku give up. Next day nikaenda ofisini kwake pale Wasafi. Nilipofika pale Wasafi kuna dada alikuwa reception, alikuwa anaitwa mfupi hivi, sijui anaitwa nani, nimemsahau. Nikafika pale nikakaa kwenye gari, nikamwambia nataka nionane na bro. Akaniambia subiri kwenye gari. Lakini bro, imefika wakati hata mwanamke hapa Tanzania anamuogopa. Si umeelewa? Yaani namuogopa, huyu anaweza akatumika huyu. Si umeelewa? Kwa hiyo yani huyu mwanamke anaweza akatumika. Kwa unaogopa hata, yani naogopa hata wanawake hapa Tanzania naogopa. Unaweza kaingia kwenye mahusiano akatumika huyu. Unaweza ukamfanya kama alivyomfanya mtu mwingine. Si umeelewa? Kwa hiyo huku na huku unajikuta katika kuhangaika huku na huku na huku, Mwenyezi Mungu akaniletea Brianna. Si umeelewa bro? Hivi ngoja nikuulize kitu kimoja. Yeye akisema kwamba mimi simheshimu na mtukana, bro. Hivi wewe unadhani mimi siongee na Hamisa Mobetto? Wewe unadhani mimi siongee na Tanasha? Mimi siongee na Zari? Ushai kwenye maisha yako ushai kuona picha moja mimi na Zari? Ushai kuona picha mimi na Hamisa tuko pamoja? Tanasha, unadhani tukutani? Kwa sababu gani? Najiepusha sije kuonekana nimepiga picha na Tanasha kwa sababu nataka nimkomoe yeye. Brother, Zari ni mtu mzuri sana. Sio umeelewa? Mtu mzuri, anaelewa, understand. Mimi nilikuwa South Africa wakati nimeenda kushoot bedroom. Nafika pale airport pap, panda KQ Kenya Airways. Naenda kucheki mabegi hivi. Nigeuka hivi na Zari. Yeye ndo kwanza kuniona. Ah, mama vipi fresh, uko poa? Akatoa simu yake. Alipotoa simu tu, nikamwambia ngoja nika wrap bag, nikaenda ku wrap bag.
Niliporudi akawa na check in, mimi nikapitiza papo nikaenda nani. Kumbe bahati mbaya au bahati nzuri tunapanda ndege moja. Kwa mimi nimejifanya kama nimekimbia huku kwenye macheck in manini, nimeenda kule afu nimekaa kwenye, kumbe naye anapanda ndege hiyo hiyo. Akaja akaniambia, sasa nikamwambia Zari, sikiza nikwambie kitu kimoja, mimi nakuheshimu sana. Wewe ni star mkubwa sana, unajua una fan base zako Uganda huko, which is hata mimi natamani kuwa nao mashabiki. Tukipost picha mimi na wewe hapa, mimi naamini kuna watu wengi watanifollow kupitia wewe kwa sababu una fan base yako. Hata mashabiki zako Tanzania ambao wanakupenda watafurahi kuona mimi na wewe, lakini sasa sitaki ionekane vibaya, ichukuliwe vibaya. Kwa hiyo sio kwamba eti mimi ni star na kuvimbia nisipige picha na wewe. Mimi sina ustar wote mbele yako dada yangu. Wewe umeanza kuwa star siku nyingi. Umeona bwana, kwa sababu Zari mimi kabla sijatoka Zari yuko na Diamond ni star and all that. Umeona? Kuna picha zinaonyesha kabisa kwamba mimi kabla sijatoka ni kipindi hicho niko na Zari nini, umeona? Wakati tunashuti usi utanipenda South Africa, umeona bwana? Kwa wewe ni star dadangu, lakini sitaki tupige picha, upost kwenye mtandao, afu ionekane mimi nimepiga picha na wewe kwa sababu nina ugomvi na mzazi mwenzio. The same mtu Hamisa ashaniambia tufanye nyimbo, nikamwambia Hamisa, mimi nakupenda sana, na support muziki wako and I know that mimi sina matatizo na wewe. Lakini nikifanya nyimbo na wewe sasa hivi inaonekana nafanya kwa ajili ya kumkomoa mzazi mwenzio. Sitaki kujiinvolve kwenye hayo mambo. Hivi heshima kupita hapo kwenda wapi? The same Tanasha as well. Ashaniambia tufanye nyimbo, nikamwambia tutafanya, itafika muda, lakini kwa sasa hivi situation jinsi ilivyo, mimi sitaki kuonekana nafanya nyimbo kwa kumkomoa mtu mwingine. Sio, umeelewa? Tambua wote ni mastaa, ujue wana fan base, wana mashabiki zao. Umeona bana? Tambua wote ni watu wazuri, lakini mimi najitahidi nisionekane kama nafanya kitu kwa kumkomoa mtu fulani. Still naonekana mimi mbaya. Unataka nifanyeje sasa? Basi labda niache mziki muimbe nyie. Labda itakuwa ni njia rahisi, kwa sababu kila ninachojitahidi naonekana kila siku unatuma watu, unaunda watu wanichafue, wafanye hivi, wafanye hivi. Sasa lengo ni nini? Bro, mimi nazungumza, nimemblock Lil Ommy mtangazaji wa Wasafi. Kwa sababu gani nimemblock my brother? Hapa nimepambana sana mpaka media kuwa pale. Huenda sikutoa milioni 100 mfukoni, lakini mimi ndo nilikuwa napambana. Mwenyewe anajua, atabisha tu ndo hivyo tena. Umeona? Eti wanamuita Duli kwenye kipindi, wanamlazimisha aseme mimi nimemuibia wimbo. Si umeelewa? Wanamwambia aseme nyimbo, wasema kwamba wewe umeibia nyimbo. Mimba huu muziki na uweza kuimba na kucheza. Hivi mimi niloimba huu muziki na uweza, naweza kuimba na kucheza. Na loimba nitaanzaje? Kukusali, wewe hujajua nyimbo ya Duli inaitwa Naanzaje? Ameimba na Mawasama. Kwa nini hujamwambia aseme ile Diamond kamuibia? Kwa nini umwambia mimi aseme ndio nimemuibia? Kabisa, yani kampeni wamekaa pale wanamlazimisha Duli aseme. Na Duli ya kusema sio baada ya kuto kusema pale ndo umuona na busara sana. Baada ya kutoka pale ujue kaenda kusota ujue. Kaenda kunishtaki mimi bro. Kanishtaki vitu ambavyo wewe nikikuhadisia unaweza ukacheka. Mimi na mapenzi sana na wangu yani. Umeona? Duli ndo msanii wa kwanza kuimba Tanzania. Mimi ameni-inspire. Umeona? Ameni-inspire. Nikisema hajani-inspire nitakuwa sina shukrani. Ni kati ya watu ambao wameanza kuimba kabla mimi sijafika. Mimi niko kijijini huko shamba huko. Umeona? Mimi nakutana na Duli mara ya kwanza namshangaa, huyu ndo Duli. Si umeelewa? Akaniambia mdogo wangu tufanye nyimbo. Nikamwambia fresh, nyimbo gani tunafanya? Akaniambia wewe mdogo wangu bwana, wewe ubongo wako ni mpya. Mimi Duli ni mtu ambaye yuko open sana. Yaani yuko open, yani anakuambia ukweli. Wewe ubongo wako ni mpya, ndio kitu ambacho kinamfanya ana last mpaka sasa hivi yupo kwenye game. Wewe ubongo wako mpya bwana, wewe tafuta. Umeona bwana? Yaani yeye anajua kabisa kwamba mimi bwana umri wangu umefanya umeenda, siwezi kuwa na vision ya watu sasa hivi. Nikamwambia fresh. Nikamtafuta Liza tukafanya beat ile, nikafanya chorus inde kila kitu. Akaja Duli, alipokuja Duli, nyimbo hii hapa hii, verse tukaandika verse ya inde tuandika mimi na Rayvanny. Si umeelewa? Akaingiza alivyoandika, alivyomaliza kuingiza video tunafanyaje? Ah, mdogo wangu mimi nakuachia wewe, wewe unajua cha kufanya. Nikamwambia fresh bro. Nikaorganize Shahidi and Skana. Kama nadanganya Skana ndo alishoot video. Video queen alikuwa ni Gigy Money, Amber Lulu. Waulize nani aliwalipa, watakwambia. Bro, mpaka nguo za kushoot kwenye ile video mimi ndo nimetoa hela. Ah, mdogo wangu tunashoot ndio kesho kutwa, lakini mimi siko vizuri, tunafanyaje? Sisi nazungumza hivi kwa sababu ni mind, kwa sababu huwezi kunipa mimi kesi eti nimekuibia sio nini na nini, sio fresh. Umeona? Ah, sasa bora useme ili watu wajue, kwa sababu mimi sitaki nionekane mbaya. Umeona? Lengo ni sitaki nionekane mbaya. Si umeelewa? Mpaka siku ya kushoot video mdogo wangu sasa mimi niko Tabata hela mafuta sina. Okay poa bro hiyo. Mtu ushafanya vitu vyote utashindwa kumalizia mafuta, mama umekula ng'ombe mzima ushindwa kumalizia mkia. Si umeelewa? Poa bro hela mafuta hiyo. Njoo umeshoot video nini fresh video, mimi ndo nafuatilia namsumbua Skana video tayari imekamilika bana bro, hiyo video toe. Fresh tumetoa. Mimi ndo nimefanya beat, mimi ndo nimefanya chorus, mimi ndo nimetengeneza wimbo, idea ya wimbo, mimi ndo nimelipia video, mimi ndo nilipia kila kitu. Mimi kwenye YouTube channel yangu na makosa gani? Ile lengo lake afanye nyimbo na mimi ili aweze kupata mileage pia, hit nyimbo apate show na vitu kama hivyo. The same nyimbo iliyofuata Kadamshi. Kanipigia simu kama mwezi, mdogo wangu tunafanyaje? Mdogo wangu tunafanya. Mimi nina ofisi yangu hapo. Umeona? Na ofisi yangu kipindi nilikuwa tushatoka kule. Niko na Bonga, producer Bonga. Bonga mimi ndo namlipa.
Bonga ni producer, yani yuko under Konde Gang. Bonga atengeneza beat, nikasema hey, beat nimependa bwana mdogo wangu. Mimi ndo nalipa umeme, mimi ndo mwenye studio. Ina maana Bonga ni mfanyakazi wangu. Sio, umeelewa? Fanya nyimbo nini fresh nimefanya chorus, nikasema brother Dule alikuwa ananiambia tufanye nyimbo muda mwingi. Humu anaweza akaua humu. Nikampigia simu, mdogo uko wapi? Ah, niko Sinza mdogo wangu. Nikamwambia njoo studio hapa, kaja pale studio. Kasikiza nyimbo, mimi ndo nimeandika nyimbo nzima ile Kadamshi verse. Ametia verse nimemaliza. The same kuanzia mavazi tumeshoot pale Uwanja wa Taifa, kila kitu mimi ndo nimelipa, kila kitu. Nyimbo imetoka. Akaja tena. Si umeelewa? Akaja tena. Nikomeshe. The same producer mwanangu yuko Ghana akanitumia beat, nimependa beat, nimeimba. Ah, mdogo wangu tufanye nyimbo nyingine bwana, mimi ni bebe, mimi ni mkaka yako. Umeona? Fresh nimeandika, amerekodi, tumemaliza, tumeshoot video, gharama zote hajatoa hata shilingi 5 mpaka mavazi, yani kila kitu. Nguo sio kuna jamani tu sio KB, kila kitu mimi nalipia. Yaani naweka bajeti ya nguo zangu na bajeti ya nguo za Dully. Sio umeelewa? Tumemaliza kushoot video imetoka. Leo anaenda kuambia COSOTA ati mimi nimetumia beat lake, nimetumia beat ya nyimbo yake, nimetumia beat ya nyimbo yake ya Kadamshi, nimefanyia tangazo. Bro, na anajua sheria za muziki hapa. Hamnaga beat ya msanii hata siku moja. Sasa sijui aloenda kuambia sio mshauri yake, sio nani anamshauri. Hamnaga beat ya msanii. Beat ni mali ya producer. Producer ni Bonga ambaye yuko under mimi studio ya kwangu. Sasa wewe unasemaje nyimbo ya kwako? Mimi nimetumia beat, sawa, beat ni ya producer wangu. Sasa sijui alomshauri nani kamwambia, kamshaurije. Si umeelewa? Beat ni ya kwangu mimi. Anasema oh, nyimbo ya nimetumia saini yake kwenye nyimbo anayofanya inabana Eddy Kenzo. Dully kaja studio kakuta nyimbo mimi na Eddy Kenzo tunafanya. Akasema mdogo, mimi nataka niingie humu, ujue mdogo wangu nataka niingie humu. Nikamwambia bro, hii nyimbo nafanya Eddy Kenzo. Hata basi nitie hata baraka basi. Akasema oh no, this is serious. Kaomba. Leo anaenda kunishtaki mimi, anasema mimi nimetumia saini yake kwenye wimbo. Ukifuatilia ni nini? Kashaona kashamaliza upande wangu. Kafanya nyimbo tatu na mimi, kashamaliza. Kwa ana take side nyingine ili mambo mengine yafanye yamuendee. Kwa anaona njia nzuri ya kufurahisha side nyingine ni kuniattack mimi. Kila mtu anaona hii. Bro, sijapenda na kuheshimu sana. I got special love to you. Najua utaisikia, utaiona, lakini that's no way to go. Mimi sina matatizo na wewe na wish you all the best. Nadhani kwa leo tuishie hapo. Lengo ni kwamba nachotaka mimi tusitiane ubaya, kila mtu afanye mziki wake. Swala mimi kufa kimziki labda Mwenyezi Mungu apange, na kila mtu atafanikiwa kwa njia. Kama mimi sijapangiwa kushinda Grammy, toshinda. Kama kuna mtu mwingine akapangiwa kushinda Grammy atashinda na maisha yataendelea. Tusitiane ubaya. Thank you so much.